Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe sana katika jioni ya leo, na Mungu akubariki wewe ambaye Mungu amekupa kibali cha kuhudhuria katika ibada hii. Ninajua Mungu kuna neno ameliandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja, sio kwamba utarudi kama ulivyokuja. Mungu ana makusudi, ndio maana amekuleta mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi ujumbe wetu ambao tutakwenda kuangalia katika jioni ya leo na maneno ambayo tutaenda kujifunza. Ashukuriwe Mungu kwa sababu wote tulioko hapa ni wale ambao tumeshampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeshaongozwa sala ya toba na tunatambua nini maana ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika jioni ya leo tutakwenda kuliangalia neno moja tu, sio kubwa sana, ni neno dogo tu, lakini tunataka kujifunza katika hilo. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Ujumbe wetu ambao tutakwenda kusimama nao katika jioni ya leo kwa ajili ya kukumbushana katika safari ya kwenda mbinguni, tunajifunza neno moja, Mkristo ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko hapa wote ni wanafunzi, tutajifunza, tutasaidiana pale ambapo tutakuwa tumeachana kidogo, basi tutasaidiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetangulia kusema kwamba sisi tulioko hapa ni watu ambao tumeshampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeshalikiri jina la Yesu. Ndio maana tuko mahali hapa. Hatumhubiri mtu ibada ya nje, ni ibada ya neno la Mungu, ni maneno ambayo yanatuhusu sisi katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Ndio maana tumekusanyika mahali hapa. Ujumbe wetu ni Mkristo ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote ni Wakristo. Sasa tunatakiwa kujua kwamba Mkristo ni nani. Amen. Tutakwenda kuangalia Matendo ya Mitume sura ya 11 na mstari wa 26. Tutajifunza hapo neno dogo tu, Matendo ya Mitume sura ya 11.
Mstari wa 26, Matendo ya Mitume 11.
Yes.
Neno la Mungu linasema, hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Wakristo tuko wengi sana. Makanisa ni mengi sana ya Kikristo. Waromani ni Wakristo, Waanglikani ni Wakristo, Lutherani ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Wote ni Wakristo. Ukristo tunaouzungumza sio kumpokea Yesu tu, kwamba nimekiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na huku hauyatendi mapenzi yake, na huku hautendi kama vile alivyokuwa anatenda, huo ni Ukristo ambao ni Ukristo jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko darasani tunakumbushana. Ndio maana tuko darasani tunakumbushana kwa habari ya kwenda mbinguni, kwamba Mkristo ni yule ambaye anatenda mapenzi ya Mungu. Sio kuishia tu kwamba niliombewa nikafanyiwa sala ya toba na ukampokea Yesu, watu wakaona kwamba umempokea Yesu. Sawa, ulimpokea Yesu na sisi tuliona. Je, unaishi katika Kristo? Je, unayafanya matendo yanayompendeza Mungu? Unafanya matendo kama yale ambayo Yesu alikuwa akiyatenda alipokuwa duniani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Tuko darasani tunajifunza. Na sisi ni Wakristo. Tunapokuwa tuko huko nje, kila mtu anajua kama sisi ni Wakristo. Unasali dini gani? Mimi ni Mkristo. Sawa, haina shida. Lakini ni Mkristo ambaye anatembea katika kusudi la Mungu. Ndio maana tumesoma katika kitabu hiki cha Matendo hii sura ya 11 na mstari wa 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba wanafunzi wa Yesu waliitwa ni Wakristo kwa sababu walikuwa wanatenda yaliyo mapenzi ya Mungu.
Hauwezi kuwa Mkristo hali ile kwamba utawala wa Kristo hauko ndani yako. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Tunajifunza kwa habari ya Kristo kwa sababu wokovu uko ndani ya Kristo. Sasa kama utawala wa Kristo hauko ndani yako, utawala wa Kristo kama hauko ndani yako, hauwezi kuwa Mkristo aliyeokoka. Ili kwamba ukamilishwe kuwa Mkristo aliyeokoka, ni lazima utawala wa kimungu ukae ndani yako. Lakini kama utawala wa Mungu haujakaa ndani yako, bado. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tuko darasani, tunakumbushana ni kwa habari ya safari ya kwenda mbinguni, ili kwamba tusikae tukajua kwamba mimi nimeshakuwa ni Mkristo kwamba nimemaliza. Hapana. Unaweza ukawa ni Mkristo jina, lakini utawala wa Mungu ule ndani yako hamna. Kama utawala wa Mungu hauko ndani yako, tunakuona tu ni Mkristo na tunaona tu tuko ni Wakristo, lakini utawala wa Mungu ndani yetu hamna. Na namna tunavyopaswa kuenenda katika utawala wa Mungu, mtu ambaye ana utawala wa Mungu ndani yake lazima utamuona. Mtu ambaye utawala wa Mungu uko ndani yake utamuona hata katika jamii ambayo inamzunguka. Mtu ambaye ni mtawala, ana utawala wa kimungu ndani yake, utamuona. Mtu ambaye ni mtawala, utawala wa kimungu uko ndani yake, ni lazima hata kwenye kazi ya Mungu utamuona. Lakini kama utawala wa Mungu hauko ndani yako, unajua tu kwamba mimi nimeokoka, ninakwenda mbinguni, lakini utawala wa Mungu hauko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunapaswa kujua kwamba sawa tumeokoka, tunaitwa ni Wakristo, lakini Ukristo wetu uwe ni wa utawala, tuwe tunaishi maisha ya utakatifu, maisha ya utawala ndani yake. Kama hatuishi maisha ya utawala ndani yake, tutakuwa tunaitwa ni Wakristo tu, jina kama jina, lakini sio kwamba kuitwa Mkristo ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Hapana, hilo ni jina tu. Kama hautaishi katika Kristo yeye akakaa ndani yako, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kuangalia neno moja, swali tu niwaulize darasa kidogo. Eti kuna sababu gani ya wewe kuwa Mkristo? Kwa nini wewe Mkristo? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akawepo asijue kwamba kwa nini ni Mkristo. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Tuko pamoja jamani? Naomba kuuliza eti kwa nini uwe Mkristo? Kuna sababu yoyote ile inaweza kukufanya kuwa Mkristo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine haelewi maana ya thamani ya wokovu, haelewi maana ya thamani ya yeye kuwa Mkristo ni nini, ila tu kwa sababu ameona kwamba Ukristo ni jina jema ndio yuko hapo, lakini hajui kwamba Ukristo, kwa nini ameitwa ni Mkristo. Tumeitwa ni Wakristo kwa sababu tunaitambua nguvu iliyokuwepo katika damu ya Yesu, tunaitambua uwezo, tunatambua ni kazi gani Yesu aliyoifanya msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Tunatambua ni namna gani wokovu wetu ulipopatikana, na tunakuwa tunajua kwamba Yesu alifanya kitu gani. Hii ni shukrani gani ambayo tunaweza tukampa Mungu. Ni lazima mtu kufahamu kwamba mimi kuwa Mkristo ni kwa sababu shukrani mbele za Mungu, kuijua kazi ya Mungu aliyoifanya msalabani. Mtu ambaye hajajua kazi ya Yesu aliyoifanya msalabani hawezi kujua Ukristo ni nini. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunakuwa Wakristo kwa sababu tunaijua nguvu, ni shukrani mbele za Mungu kwa kazi kubwa aliyoifanya, kwa sababu yale aliyofanyiwa hakustahili kuyafanyiwa. Yesu yale aliyoyabeba hakuwa stahiki yake, ilikuwa ni stahiki yetu sisi. Na bila yeye kuutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi, Simama. Lakini kwa sababu tunakuwa tunaikumbuka nguvu ya msalaba, tunakuwa tunakumbuka ni namna gani Yesu alivyosimama kwa ajili yangu mimi, ni namna gani Yesu alivyoutoa uhai wake. Ndio maana tunatoa shukrani mbele za Mungu. Lakini haitoshi tu kutoa shukrani, ni kuyatenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tulio wengi tumekuwa ni Wakristo wa kujua kwamba mimi nimezaliwa kwenye Ukristo, lakini lile neno kabisa ndani yetu hatuna. Bwana Yesu atusaidie sana kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni shukrani mbele za Mungu kumwambia Mungu kwamba kazi yako ya msalaba ulioifanya ni kubwa sana. Na utawala ule wa Mungu ukishakuwa umekaa ndani yako, utawala wa Mungu ukishakaa ndani ya mtu ambaye ameshampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, utamuona tu. Utawala wa Mungu ukiwa ndani ya mtu ambaye ameshampokea Yesu, ni lazima atakuwa mvumilivu, ni lazima atakuwa mpole, ni lazima atakuwa mtu mwenye upendo. Upendo wake hautakuwa upendo wa kinafiki, kwa sababu ni utawala wa Mungu ambao uko ndani yake. Lakini kama utawala wa Mungu hauko ndani yako, hauwezi kuwa na upendo wa kweli, hauwezi kuwa mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tuko darasani, tunakumbushana tu kwa habari ya kwenda mbinguni ili tuweze kufika katika kusudi la Mungu. Ndiyo maana tunakuwa tunakumbushana maneno ya Mungu. Ndiyo maana tunakusanyika sisi kama sisi, na ni siku za katikati ya wiki, ili tujifunze, tujue kwamba hapa tunakoelekea tunaelekea sehemu gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie maneno ya Mungu katika kitabu cha, tuangalie Yohana, Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 12.
4:12 Matendo. Neno la Mungu linasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Amen. Bwana, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupaswalo kuokolewa kwa hilo. Ni jina la Yesu tu, ndilo jina ambalo tulipewa sisi. Ndiyo maana nikasema kwamba ni shukrani mbele za Mungu kwa ajili ya kazi kubwa aliyoifanya pale msalabani. Hapana jina jingine. Bwana Yesu atusaidie sana kanisa. Tunapokuwa tunasoma maneno ya Mungu, tuwe tunasoma maneno ya Mungu, tuwe tunapata muda wa kuyasoma maneno ya Mungu na kuyatafakari kwa undani zaidi. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tumechoka mara hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa tunakumbushana maneno ya Mungu kama haya, ni vizuri. Mimi nimesema kwamba ni shukrani kuangalia kwamba Yesu alitufanyia nini na sisi tunapaswa kufanya nini, ili kwamba tunapokuwa tunaendelea katika safari ya kumtafuta huyu Mungu, tunapokuwa tunaendelea kuishi katika maisha ambayo tumechangamana na watu wengi, kuishi maisha ambayo tunamtafuta Mungu, kuishi maisha ambayo tunakutana na changamoto nyingi sana, tujue kwamba tunatoa shukrani mbele za Mungu kwamba Mungu wangu, kazi uliyoifanya pale msalabani haikuwa kazi ya bure, haikuwa kazi rahisi. Ilikuwa ni kazi ya kunitafuta mimi, ilikuwa ni kazi ambayo Mungu wangu haukustahili wewe kuwekwa msalabani, ila kwa sababu yangu mimi ambaye ni dhambi, ambaye nilifanyika kuwa dhambi ili Yesu aniponye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Funua katika Yohana 3 mstari wa 36. Msomaji, Yohana 3.
Yohana 3:36 neno la Mungu linasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mungu kila mtu amesikia.
Karibu askofu kwa maombi na maombezi, wale wenye shida mbalimbali, wagonjwa, karibu na Mungu akubariki.
Bwana Yesu apewe sifa. Yehova akubariki mwalimu wa mafundisho katika ibada hii siku ya leo. Na Roho Mtakatifu ametukumbusha ya kwamba iko alama ama iko chapa ya utambulisho kwa wote ambao ni wana wa Mungu wakiishi katika utauwa na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninaomba tusimame juu wote tufanye maombi ya awali kwanza, na naomba Maria ufungue Warumi. Wala hakuna mwanadamu alipata kuishinda tamaa ya mwili peke yake, wala hakuna mwanadamu ambaye ameweza kuiacha kuyatenda ya dunia kwa akili yake mwenyewe ama kwa nguvu zake mwenyewe. Hakika tunampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lakini tumekuwa ni watu ambao hatukui, ni watu ambao hatujampa Yesu maisha yetu ayatawale, na yeye anatawala kwa Roho wake Mtakatifu. Hakuna ambaye hana Roho wa Kristo ataenenda sawasawa na neno la Mungu, haiwezekani. Naweza kusoma sasa Warumi sura ya 8 mstari wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
amina. Kwa hivyo Biblia inasema hivi, mtu yeyote ambaye hana Roho Mtakatifu sio Mkristo. Haleluya. Biblia inasema mtu awaye yote asiye na Roho Mtakatifu, huyu si Mkristo, huyu si wa Kristo, huyu hatamwona Mungu. Roho Mtakatifu Biblia inasema ni muhuri, ni chapa. Kwa hivyo Mkristo ni yule anayemilikiwa na Yesu Kristo, na lazima uwe na chapa ama muhuri wa Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu ndio itakwambia kuweka wanja sio kitu cha maana. Ni Roho Mtakatifu atakayekwambia ya kwamba tamaa za mwili zitakupotosha. Ni Roho Mtakatifu atakayekupa nguvu ya kusema hapana juu ya dhambi, sio akili yetu ama kunena kwetu katika vinywa vyetu. Naomba tuende mbele za Bwana tumwambie asante kwa sababu umetukumbusha leo. Inawezekana tunaishi lakini hatuna chapa, wewe hautumiliki, wewe sio Bwana. Ndio maana neno la Mungu linasema katika Wagalatia 6:17, mtu awaye yote asinitabishe, kwa sababu nazichukua mwilini mwangu chapa za Yesu Kristo. Mwambie Bwana, ninaomba yule Roho wako, Roho Mtakatifu, aishi ndani yangu. Karibu Roho Mtakatifu, uniongoze katika utakatifu, ili nijue kuyatenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Waweza imba nyimbo ya kuabudu.
Nani kama